Ngai te mpona boyengebene yo papa yo tonda na boli papa yo
Mgeni wetu, tunaenda kumkaribisha mgeni wetu Mfuasi Yesu Kristo.
mpona bolingo na ngai te mpona boyengebene na yo papa yo tonda na boli papa yo tonda na mawa na ngai.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tumpepee Bwana, hebu tumshangilie kwa vile ni Bwana wa mabwana. Hebu tuseme ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Hapa sijawasikia bado, sijawasikia bado. Haleluya, haleluya. Tunakwenda kulishukuru jina la Bwana jioni ya leo kupata tena nafasi nzuri kama vile hii ili wa programa hii, kwa kuwa si kwepesi kutuamini na kutupatia tena nafasi nzuri kama vile hii ili tutawanye neno la Mungu. Baba, tunasema Mungu awabariki na tunaomba ministeri hii isonge mbele. Na wale ambao wanakupiga vita, naweza nikasema kwa nini hawapigi vita wakati bare zinaongezeka kila siku Mulongwe? Haleluya! Bare zinaongezeka Mulongwe kila siku, usiku kama vile mchana. Kwa nini hawapigi vita hizo bare? Lakini wanapiga vita kwenye neno la Mungu linakwenda kuongelewa. Haleluya! Kama vile alivyosema, mimi ni mkahaji wa hapa, lakini na muda mrefu sana nilikuwa siko hapa, kama vile miaka 13. Kwa sasa ninaishi Marekani katika state ya Texas na vile ya Houston. Lakini kwa neema za Mungu alipenda tuwe nani, na hakupenda tuongee siasa, na hakupenda tuongee ajili ya biashara, lakini tunahimizana ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mtumishi, Mungu akubariki. Kwa sababu gani? Wakristo wa leo tuna yale maneno tunapenda kuyasikia. Tunaenda kanisani na tuna yale maneno tunapenda kuyasikia, na wachungaji wengine wamekwisha kujua udhaifu wetu, na kwa kujua udhaifu wetu wanatuletea yale maneno ambayo yatatufurahisha na kutuzubarisha na kututia hapo, ili tuzidi kuendelea kutolea, ili tuzidi kuleta cha kumi, lakini mwisho wetu tutakwenda kumaliza vibaya. Haleluya! Kama vile baba alivyosema, tunahubiriwa baraka kila siku kanisani, lakini baraka sitakuingiza mbinguni. Magari hayatakuingiza mbinguni, manyumba haitakuingiza mbinguni, hata tukugawia Uvira yote iwe ya kwako haitakusaidia kuingia mbinguni. Lakini utaingia mbinguni ni wakati utakwenda kumpokea Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wako. Haleluya! Nitaomba msomaji anisomee kidogo hapo. Tutakwenda soma kwenye Kumbukumbu la Torati, na kwenye Kumbukumbu la Torati atatusomea ni 28 15 hadi 20. 28 15 jusqu'à 20.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15 hadi 20. Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini itakuwa utakaponisikiliza sauti ya Bwana Mungu, ukiangalia kufanya maagizo yake yote na amri zake akuagizaye hivi leo,
Simamia hapo. Andiko linasema ni wakati utakaposikia na utakapoyatimiza yale neno la Mungu litakwenda kukusomea hapo leo. Tunaendelea baba.
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Haleluya. Ningelipenda tufungue masikio na tusikilize vizuri, kwa kuwa Bwana alipenda kutuonya mimi na wewe jioni ya leo, tujue ni laana gani zitakwenda kufuatana nasi wakati tutashindwa kuheshimia neno la Mungu. Endelea msomaji.
Makuu 16. Utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa katika mji wa Uvira,
utalaaniwa mashambani,
utalaaniwa hata kwenye shamba unakwenda kulilima kawizi kila siku,
litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia.
na kapo lako litakwenda kulaaniwa pia.
Litalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
Na hata uzao wako na uzao wa tumbo lako utakwenda kulaaniwa wakati utashindwa kuheshimia neno la Mungu.
na maangoe yako na wadogo wako wa kondoo.
Na kifugo chako chote kitakwenda kulaaniwa pia.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo.
Utalaaniwa uingiapo na utakwenda kulaaniwa pia utokapo.
Bwana atakuleta laana na mashaka na kukukemea katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya,
Na yote utakayoyatilia mkono hayataendelea. Na kama hayataendelea ni kwa sababu umeshindwa kuheshimia neno la Mungu.
hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako uliyoyatenda kwayo.
Na haya ni matendo yako yatakwenda kukuangamiza. Ndio maana nilipenda, ndugu mpendwa, ufungue masikio na uende kuyasikiliza vizuri. Mara nyingi tunajiuliza na tukisema, kwa nini ninakwenda kupitia katika hali hii? Mara nyingi tunajiuliza na tukisema, kwa nini yote ninayoyagusa hayakwendi kuendelea? Wakati unapotizama jirani, jirani anaendelea, lakini ukijitizama peke yako kibinafsi, unakuta yako yote yanakwama kila siku. Na mara zingine tunakimbilia kwa wale waongo wanatudanganya kila siku. Atakwambia ni baba yako ndiye amekuloga, hana kudanganya. Atakwambia ni baba yako ndiye amekuloga, atakwambia ni ndugu yako. Lakini tizama matendo yako peke yako kibinafsi. Wewe una mahusiano gani na Mungu yule ambaye aliyekuumba? Nilipenda nikwambia ndugu mpendwa, ukipenda yako yote yaendelee, ukipenda jamii yako iendelee, ukipenda baraka za Mungu ziambatane na wewe, heshimu sheria ambayo Mungu amekwenda kukuandikia, na hapo ndipo utakwenda kupata uzima wa milele. Tusingalipigania mambo ya dunia, tusingalipigania yale yanakwenda kutupendeza kibinafsi, lakini maandiko yakashuhudia yakisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote nitakwenda kuwaongezea baadaye.
Amen.
Haleluya! Mungu hakusema tutafute kwanza ya dunia. Mungu hakusema tutafute kwanza magari, lakini alisema tutafute kwanza ufalme wa mbingu. Na wakati utatafuta ufalme wa mbingu, tukiisha kujikuta katika ufalme wa mbingu, hapo ndipo mengine yote atakwenda kutuongezea hata bila hatukuyalomba. Ambia jirani yako, tafuta kwanza ufalme wa mbingu. Umwambie vizuri, usimwogope, umwangalie vizuri, umwambie vizuri, tafuta kwanza ufalme wa mbingu. Nitaomba msomaji aende nisomee Wakorintho wa kwanza. Nitawasumbua kidogo. Wakorintho wa kwanza 6:9 hadi 10.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza hadi 10. Tunasoma katika jina la Yesu. Hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu?
Hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa mbingu,
Msidanganyike, washerati hawatarithi ufalme wa Mungu,
na washerati hawatarithi ufalme wa mbingu,
wala waabudu sanamu.
na wale ambao waabudu samahani kidogo, na wale ambao wanaoabudu sanamu hawataona ufalme wa mbingu. Nitawapatia mfano. Hapo nyumbani kwangu kuna nafasi ninakwenda kufua nguo zangu kila siku, na ninapoingia hapo kuna sanamu moja ya mtu mmoja na tumbo kabambi sana, wanamuita Buddha, sijui kama mnamfahamia. Kwa kuna nchi zingine kama vile ukienda India, huko wanaamini kama ng'ombe ndiye Mungu wao. Na ukienda katika nchi wanaita Bhutani, wala wanaita na Nepali, huko Mungu ambaye anatawala ni Buddha peke yake. Sasa kila mara nikiingia nafasi hiyo, utakuta hiyo sanamu iko hapo, wanaiwekea machakula. Nikienda ninarudi nakuta hizo chakula ziko hapo kila siku. Siku moja nikamuuliza ule baba, nikamwambia, ndugu, hauoni kama unajisumbua? Kwa sababu kila mara nikienda ninarudi nakuta vile vitika vyako viko pale. Sasa huyu baba mwenye ulitiaka pale anavikulaka siku gani? Haleluya! Lakini na kesho tena atabadilisha vitika vingine, anavirudisha na vitia pale. Na ninaamini kama kati yetu pia kuna wale mpaka sasa wangali wanaamini maneno ya kutoka kwa wafumu. Kuna wale mpaka sasa wangali wanaamini na kuabudu wale ambao hawana chochote wanaweza kukupatia. Endelesha masomo yako ndugu mpendwa.
Tunaendelea. Wala wazinzi, wala wafiraji, wala wafaliti, wala wivi, wala watamanio, wala walevi, wala wasingiziaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mulihesabiwa haki. Amen.
Amen. Sasa utamuuliza jirani yako, kwa wale watu wametoka kutaja hapo, wewe umejikuta huko sehemu gani? Haleluya. Muangalie jirani yako, wametaja wanani? Mkusanyiko mliundishi, wametaja wanani? Wanani hawataingia katika ufalme wa mbingu? Wa kwanza wanani? Washerati hawatarithi ufalme wa mbingu. Walevi hawatarithi ufalme wa mbingu, na wasutwa hawatarithi ufalme wa mbingu. Wasema uongo hawatarithi ufalme wa mbingu. Makahaba hawatarithi ufalme wa mbingu. Kwa kuwa Mungu ambaye tunayemuomba ni Mungu mtakatifu. Haleluya, ni Mungu mtakatifu. Na kwa kusema urithi ufalme wa mbingu, inabidi uwe mtakatifu kama vile yeye ni mtakatifu. Sijue hali yako ni gani jioni ya leo. Sijue maisha yako unakwenda kuitembeza namna gani. Sijue maisha yako unakwenda kuiongoza namna gani. Lakini nilipenda nikwambie, Bwana anakuhitaji jioni ya leo. Mungu anakwenda kukuhitaji jioni ya leo. Kama vile Papa Jimmy alivyosema, ukitizama ni wangapi ulikuwa nao pamoja, lakini hawakupata neema ya kuwa hapa jioni ya leo. Ukitizama ni wangapi ulikuwa nao pamoja, lakini kwa muda tunaoongea hawapo tena duniani hapa. Na kama Mungu alikuacha uwepo hadi leo, ni kwa kuwa ana sababu na wewe. Ndugu, ni muda wa kusema badilisha maisha yako, badilisha njia zako, badilisha maisha yako, badilisha njia zako na umtizame Yesu peke yake. Kwa kuwa hapo msalabani yeye ameitika kutoa uzima ajili yako. Hapo msalabani yeye amekubali kusulubiwa ili wewe upate uzima. Wakati unapotenda dhambi, wakati unapozini, wakati unaposheratika, wakati unapolewa, unaonesha kama kazi aliyoifanya msalabani wewe unaionesha kama ni kazi ya bure. Haleluya! Kazi ya msalaba kwako unakwenda kuionyesha kama ni kazi ya bure. Ndio maana ninakwambia jioni ya leo, ukitaka uone wa Mungu, ukitaka uone mkono wa Mungu, na ukitaka baraka zake ziambatane na wewe, ni mpaka wakati utakapoingia katika utakaso na uhusiano mzuri, atakwenda kujitukuza maishani mwako. Nitaomba msomaji anisomee. Atanisomea ni Mathayo 23, 25 hadi 28. Tutakwenda kumalizia hapo. Yes, Matthieu 23, 25 jusqu'à 28. Yes, chapitre 23, verset 25 jusqu'à 28.
Tunasoma Mathayo 23, tunaenda kuangalia 25 hadi 28. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa munasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Mfarisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. 27. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yameonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na wachafu wote. 28. Nje waonekana watu kuwa wenye haki, bali ndani mumejaa unafiki na maasi. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumpepee Bwana. Hebu tumshangilie kwa vigelegele. Haleluya. Tunakwenda kupewa mifano miwili. Mfano wa kwanza, andiko linakwenda kusema, linakwenda kutufananisha na makaburi. Wangapi wamekwisha Kwenye makaburi hapa? Wangapi wamekwisha kwenda kwenye makaburi? Ukienda hapo utakuta kuna zile kaburi ambazo zinapendeza sana, zinapendeza vizuri, wamezitia makaro, wamezikarabati, lakini wakiibomoa utizame vinavyotoka ndani ya kaburi ni harufu peke yake, na ile tunakwenda kuita mivunyu. Haleluya! Hebu tumpepee Bwana, hebu tumpepee Bwana, hebu tumshangilie kwa vigelegele, hebu tumpigie makofi. Andiko linasema tunakwenda kutengeneza nje, ijapokuwa ndani mwetu kunakwenda kuwa ni vile ambavyo vinakwenda kutuangamiza kibinafsi. Wakati nilisimama mbele yenu na koti, wote mlipiga makofi mkafanya wow. Nani alijua kilichokuwa ndani mwangu? Nani alijua kilichokuwa ndani mwangu? Nigeuke uone pia. Haleluya! Hebu tupepe Bwana. Dunia ya leo tunakwenda kufia kupendeza mwili sana, tunakwenda kufia kupamba nje, kwa wakati nje haitatuingiza mbinguni, lakini wakati tunakwenda kutengeneza ndani mwetu, hapo ndipo Bwana atakwenda kutukubali na hapo ndipo tutakwenda kupata kibali cha kuingia mbinguni. Ole kwenu nyinyi watu wa Uvira, ole kwenu nyinyi watu wa Uvira, kwa kuwa kila mara mnakwenda kusikia Injili lakini mnakwenda kuidharau. Kwa kuwa kila mara mnakwenda kusikia neno lakini mnakwenda kuidharau. Kila mara tunakwenda kusikia wahubiri wakipanda na wakiteremka, lakini yanapitia kushoto na huku na inatoka kwenye kushoto na huku. Haleluya! Ndio maana nilipenda nikwambie, tusingelitengeneza nje ya mwili wetu, tusingelikuwa kama vile makaburi ambayo inapendeza kwa nje peke yake, lakini wakitutizama ndani mwetu tunakwenda kuwa na mifano gani? Haleluya! Wakati Yesu alikuwa akipelekwa hukumuni, andiko linashuhudia linasema Peter alikuwa akimfuata na akienda akijipenda, lakini mwanamke mmoja alimtokea na akamwambia, wewe unafanana umoja wao. Haleluya! Na alikana na akasema, kwani mimi hao siwajui. Nilifarijiwa na andiko wakati nilikazia na nikasema, huyo mama alimjibu na akasema, hata kusema kwako kuna maanisha kama wewe ni mmoja wao. Sasa kusema kwako wewe kunafananisha kama wewe ni umoja wa nani? Haleluya! Kutembea kwako wewe kuna maanisha kama wewe ni umoja wa nani? Nikiuliza jirani zako, kweli watashuhudia kama wewe ni Mkristo? Haleluya! Hebu tupe Bwana. Uliza jirani yako. Nikiuliza jirani yako, atashuhudia kama kweli wewe ni Mkristo? Kama wewe ni baba, nikiuliza mke wako, atakwenda kushuhudia kama kweli wewe ni Mkristo? Na kama wewe ni mama, nikiuliza bwana yako, atakwenda kushuhudia kama kweli wewe ni Mkristo? Na kama wewe ni mtoto, nikiuliza wazazi yako, watapana ushuhuda gani? Wanaweza wakakukumbuka katika mambo mawili. Kuna watu wanawakumbuka katika mazuri na kuna watu wanawakumbuka katika mabaya. Haleluya! Na kuna wengine wanakuja kwenye kilio ili wahakikishe kama ni kweli huyo mtu amekufa, na wengine watasema Mungu asifiwe kwa kuwa ametusumbua sana hapa. Sasa sijue hali yako ni gani jioni ya leo. Wakati ya Sodoma na Gomora watu walikuwa wakikunywa na wakilewa. Wakati ya Sodoma na Gomora watu walikuwa wakifanya biashara. Wakati wa Sodoma na Gomora walikuwa wakifanya maaktivite kama kama tunazofanya leo kila siku hapa Uvira. Na injili ya Mungu ilikuwa ikihubiriwa, na wale ambao walikwenda kuisikia walikwenda kuipokea, na wale ambao walikwenda kuitupilia walikwenda kuangamia. Ndio maana nitakualika jioni ya leo nikwambie kama huyu ni muda Bwana amekwenda kuleta ajili yako. Bwana yuko anapiga kwenye mlango wako jioni ya leo. Bwana anapiga kwenye mlango wa roho yako jioni ya leo. Na andiko linasema wakati atakapopiga uende kumfungulia roho yako ili aingie na atawale hapo. Bwana anakualika jioni ya leo ili aongoze maisha yako. Acha maisha ya ukahaba, acha maisha ya wizi, acha maisha ambayo itatuma unakwenda kukosa ufalme wa mbingu. Na hapo ndipo ndugu mpendwa utakwenda kufaidika hapa duniani. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya Hukumu. Siku moja mavuno yataisha, na baada ya mavuno kuisha, itakayofuata ni hukumu peke yake. Sasa sijui Yesu akija jioni ya leo, ndugu mpendwa, utakwenda kuwa wapi? Anatia mbele zako baraka na laana. Ni kwako wewe kuchagua baraka wala uchague laana. Lakini nitakushauri chagua baraka ili wewe na familia yako yote mpate kukombolewa na Mungu awabariki.
Amen.
Kofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingelikuwa jinsi mwili huko ndio sina roho iko kama makanisa mapastera bana tena kazi. Uko nakuta Mkristo dada mkanisa anaimba, unasikia baya maudada mbinguni yake. Atoke kwa madhabahu. Atoke, uliza tu mkartie historia yake. Mpaka unasema sema huyu akifika mbingu na mimi mpaka nitaenda. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tubadilike, tuchange. Bwana Yesu asifiwe. Basi shangilia tena neno kwa utukufu wa Mungu.